Fikiri kwamba litakiwa lifanyike limefanyika kwa Singida Black Stars ambao wao wametambulisha mwalimu kwanza, alafu sasa ingia toka zikaanza kama ilivyo tembea taarifa hii leo kwa Kelvin Kijili.
Kwa majina naitwa Kelvin Kijili, nafurahi kusaini mkataba mpya na Singida Black Star. Huu ni mwanzo wangu mpya wa maisha yangu ya soka. Nipo tayari kuungana na wachezaji wenzangu ili kupambania nembo ya Singida katika mashindano ya ndani na kimataifa. Singida Black Star inawezekana.
Sawa, wakati Kijili anaona kwamba inawezekana ndani ya Singida Black Star, Hussein Masanza ni msemaji wa Singida Black Stars, yeye anabainisha mchakato mzima kwanza kumvuta Kijili, lakini pia namna gani wanaendelea kukiimarisha kikosi chao huku wakikiri kuzuia wachezaji ambao walikuwa wakitakiwa na timu zingine kuondoka ndani ya Singida.
Kimsingi tunafanya maboresho kwenye squad yetu kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi, ripoti ambayo imefanyika tathmini ya msimu uliopita, yapi ni maeneo yanatakiwa kuboreshwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika, tumeanza kutambulisha, lakini bado kazi inaendelea ya uchambuzi wa ripoti hiyo, na habari njema ni kwamba tayari Gamondi faili limeshatua mezani kwake, kwa na yeye anashiriki kwenye mchakato huu. Yapo mapendekezo yake ambayo tayari ameanza nayo kufanyiwa kazi na uongozi ya. Kwa hiyo moja ya eneo ambayo tayari tumeshalikamilisha ni eneo la safu ya ulinzi wa kulia, ndio maana muona tumemtambulisha Kelvin Kijili aende akasaidiane na wakina Andy Kofi kule ili tuweze kuwa imara. Limetupa shida sana kiufundi eneo hilo msimu uliopita, na sasa moja ya solution ni hiyo, kumtafuta mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kuhimili pressure ya upande ule, lakini pia ana kasi ya kupeleka mashambulizi mbele, na sifa hizo zikamwangukia Kelvin Kijili ambaye bila shaka kila mtu anafahamu ubora wake. Ila bado kazi inaendelea, bado ni mapema, zoezi la usajili linaendelea, lakini pia uchambuzi wa ripoti ya kiufundi inaendelea kufanyiwa kazi. Yale maeneo ambayo tuna kama klabu tuko tayari kuyakamilisha haraka haraka tumeshayakamilisha, lakini yale mengine ambayo bado yanahitaji negotiation, yanahitaji umakini zaidi, tunaendelea kuyafanyia kazi, na inshallah tunaamini mpaka dirisha litakapokuja kufungwa hivi tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu.
Wanasema usajili mzuri unaanzia na kubakisha wachezaji wako muhimu kwenye kikosi. Zipo taarifa za vilabu mbalimbali kumendea saini ya wachezaji wenu mbalimbali kwenye kikosi chenu ikiwemo kina Soa na wengineo. Vipi, mmeshafanikiwa kutuliza upepo huo?
Ya, kwanza ni watoe hofu mashabiki wa Singida Black Stars na mashabiki wanaoipenda timu yetu. Kati moja ya eneo ambayo tumeliimarisha sana ni kubakiza wachezaji. Yaani tumejitahidi sana kuhakikisha wachezaji wote ambao wamekuwa bora sana kwenye kikosi, wale ambao wameongeza thamani kwenye timu yetu wanaendelea kusalia kwenye timu yetu kwa ajili ya kwenda kushindana vizuri kwenye michuano ambayo inafuata. Itakumbuka kwamba msimu huu 2025-26 majukumu yameongezeka, tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa barani Afrika, na ili ushindane lazima uwe na timu ambayo tayari inajua kusomana, inajua kucheza pamoja kitimu, na hilo tayari tumeshaliachieve ndani ya Singida Black Stars. Ni kweli kuna changamoto ya kubakiza wachezaji wazuri kwa sababu kila timu inahitaji wachezaji wazuri, lakini tulilifahamu hilo mapema, ndio maana mikataba yetu ikalinda interest zaidi za club, na si rahisi kumuoa mchezaji Singida Black Stars, ujipange kweli kweli. Yaani leo hii tu umemwona mchezaji anafanya vizuri ukafikiri itakuwa rahisi kumuoa Singida, si kweli. Kwa hiyo tumejizatiti eneo hilo na tuko very comfortable, na niwaambie tu mashabiki kwamba wachezaji wote muhimu ambao tunawahitaji kubaki watabaki Singida Black Stars.
Mmeanza na moto wa kutambulisha ama kuboresha kikosi, hatujaona thank you ili kupisha hawa wanaoingia.
Ya, wapo wachezaji ambao tumemalizana nao kwa maana ya wapo waliomaliza mkataba, walikuwa ni wa msimu mmoja tu, lakini wengine hawapo katika malengo yetu kwa maana ya mahitaji ya msimu unaofuata kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu. So kuna wachezaji ambao tumewapa mkono wa kwaheri na hao sasa ndio wenye thank you hao. Basi tunasubiri tu masuala yakamilike, kuna kusign termination kwa makubaliano ya pande zote mbili. Akishakamilisha taratibu zote zikishakamilika, tutaanza kuwashukuru kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu, lakini malengo yetu yamekuwa makubwa zaidi, hivyo tunahitaji kwenda na kasi ambayo tayari benchi letu la ufundi jipya limeanza kuonesha kwamba linahitaji nini. So inatulazimu, kuna baadhi ya wachezaji kwa tunahitaji kubaki nao, lakini inatulazimu kwenda na spidi ya kocha Gamondi. So yeah, tutaanza kutoa thank you pale ambapo kila kitu kitakamilika. Nadhani ndani ya wiki hii inayofuata watu watarajie kuanza kuona wachezaji ambao tumeachana nao.
Yes, kocha Miguel Gamondi amekutana na ripoti naye anajazia ya kwake, anasuka kitimu, anaisuka timu.
Ndio. Sema unajua Singida wanaweza wakaenda msimu ujao bila usajili. Kwa kikosi walichonacho wanaweza kwenda bila usajili kwa sababu tunaenda pale pale.
Fafanua. Mwalimu sasa, mahitaji ya mwalimu, tunarudi kwa Spodo kwamba mwalimu ana mahitaji gani?
Kwanza hivi unajua Singida ni kama Chelsea. Wakiamua waite kila waliye msajili mkopo, kwa nini wakaweka pale, ni wanafanya trial upya tena kwa wachezaji.
Msajili. Apatoshi.
Kwamba umeona wana kikosi imara. Sawa, maboresho yanaweza kuwepo kutokana na
Position mbalimbali.
pia mapendekezo ya mwalimu na yeye anachokitaka, lakini sidhani kama watatumia nguvu kubwa sana au pesa nyingi kwa ajili ya kuongeza watu wengi, kwa sababu tayari karibia kila eneo wana watu ambao wako competent kweli kweli, na wakiamua waweke boli chini, boli inapigwa. Tumeona fainali, tumeona mechi dhidi ya Simba, tumeona mechi dhidi ya Yanga, ile mechi ya kwanza, achana na ile ya rotation.
Yeah.
Kwa hiyo wakiamua kuwa serious wanakompiti vizuri tu, na kile kikosi walichonacho kwa nafasi walionao kwenye CAF Confederation, wakiamua kuwa serious pia na kutaka kufata zile njia za kuweza kufanikiwa kwenye soka la Afrika. Maana soka la Afrika nalo lina njia zake.
Yeah.
Huwezi ukaenda tu kibwegebwege. Lazima ujue misingi, ujue wapi uingilie, uweze kufika huko juu. Wakifuata hizo njia basi naamini tutawaona wakiingia hata makundi na wakikompete ndani ya makundi.
Kundi.
Kuna mtu amenisahihisha hapa, anaitwa Sarumu Hokororo. Anasema kwenye ile story ya Yanga, anasema kaka, hiyo ada ni 24,000 kwa mwaka na wanachama wanataka ni milioni 1. Kwa hiyo ni bilioni 24. Sio bilioni, nilisema bilioni sio mbili tena, bilioni 24.
Sio mbili, usema mbili. Yeah.
24.
Kwa bilioni 24 ukija kuongeza na hela ya umwekezaji na sponsorship na vitu vingine, unaweza ukaenda juu ya budget na watu
Enjoy.
wakafanikiwa kile ambacho wanakitaka wakiwa comfortable zaidi. Hapo huwezi kukuta bonus zinachelewa wala mishahara wala kupelekana FIFA tena.
Msaba mimi kwenye Singida. Singida wana timu nzuri kama alivyozungumza Anuari. Wana timu nzuri na kitu kizuri pia ambacho wamebarikiwa Singida, wamepata mwalimu mzuri. Na Gamondi ni miongoni mwa walimu wenye msimamo sana. Yes, kwa hiyo kama watamsikiliza na watatunza wachezaji wao wazuri. Na mimi kitu ambacho nawaomba Singida, wanaelekea kwenye michuano ya CAF Confederation kule. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakawapambania, kwa sababu kule na Azam pamoja na ubora wake wote bado hajafika hatua ya makundi. Anahangaika namna gani anaweza akatoboa ingia huko. Sasa anakwenda yeye anapaswa kuonyesha njia sahihi ya namna gani ya kuingia. So far Azam kwa sasa wana mwalimu pia na wenyewe wana mwalimu mkubwa ambaye amefanya vizuri kwenye michuano hii ya CAF hapa barani Afrika. Kwa hiyo Singida kama watamsikiliza Gamondi, kwa sababu kwanza amefanya kitu kizuri kumsajili mapema kabla ya kuanza kufanya sajili za wachezaji. Wana kikosi kizuri ambacho kimekuwa kimehusishwa na vilabu vikubwa hivi viwili vya Simba na Yanga. Wachezaji wao wengi wanahusishwa huku, utasikia mara Atabada anahusishwa na huku, Soa huku. Kitu cha kwanza wanapaswa kuwatunza hawa wachezaji wao, na kama wanawaachia wanaenda, basi tafuta mbadala ambaye anafikia ubora au anazidi ubora wa yule ambaye anaondoka. Michuano ya CAF sio michuano ya kilele mama. Tumemuona, mwangalie mtu kama RS Berkane alikuwepo kule, ile haikuwa timu ya kuwa kwenye shirikisho, ni timu kabisa unaona hii ya Champions League huko. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukakutana na timu ambayo imewekeza vizuri na wachezaji ambao wanapambania kwa ajili ya kutoa lile taji. Kwa hiyo Singida wameanza vizuri na Duchu ana kibarua kikubwa sana kwenda kupambana kwa sababu upande wake ana ande ni
Nini? I mean Kijiri sio
Kijiri.
Kijiri, yes, sorry.
Duche.
Duchu tena.
Kijiri, yes, ana wakati mgumu sana kwa Ande Kofi kule. Ni miongoni mwa fullback bora sana ambaye amekuwa na ubora wa kwenda na kurudi. So Kijiri ni mchezaji bado kijana, anakuwa na kasi. Mimi bado sijafurahishwa sana na end product yake ya mwisho. Akishafika eneo la mwisho kwenye kibendera, cross zake hazijakuwa nzuri, yani bado, yani hata aki underlap bado passing yake ability imekuwa sio, ni bado ni mdogo, anakuwa na anakwenda kukutana na Gamondi, ana uwezo pia kumuimprove kwamba sasa ukifika huko unatakiwa ufanye 1 2 3. Anaweza akafikia level hiyo. Kwa hiyo anapaswa kwanza kujua sehemu anayokwenda na kukutana na mshindani ambaye ni mzuri kwenye kwenda mbele na kurudi nyuma. Yeye ana kasi ya kwenda na kurudi nyuma, hasa anapaswa kuimarisha uwezo wake akifika eneo la mwisho la timu pinzani.
Kwa upande wa Gamondi, kwangu mimi, kwa maoni yangu, si mzuri sana kwenye kuimarisha uwezo wa mchezaji.
Kuimarisha uwezo wa mchezaji.
Yeye anataka kitu ambacho kiko tayari akitumie.
Yeah, ni kweli.
Na wakati ukiangalia Yanga, hebu angalia wakati wa Nabi, kila mchezaji aliinuka na akawa mchezaji mzuri.
Yeah. Wanabi. Yeah.
Unaongelea kina Faridi, kina Nkane, wote walipata nafasi na wote walikuwa wako vizuri.
Kina Nkane, kina Ambundo. Form.
Lakini alipoingia Gamondi alikuwa na kikosi chake, na ulikuwa unaweza kufumba macho ukataja kikosi chake, ataanza na huyu na huyu na huyu, na sababu zake zinajulikana ni huyu na huyu na huyu.
Zilikuwa za, yeah.
Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji walionao pale, Wakina Kijili wanatakiwa wafanye kazi kubwa sana ili waweze kumshawishi mwalimu.
Kubwa sana kweli, kumshawishi.
Lakini ukisema uende anirekebishe, utachezea benchi, utatoka kwa mkopo tena.
Sawa, tutoke huko tutazame kidogo tetesi zile za sajili ambazo zinaonekana zimechukua nafasi. Edwin Balua